E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimeweza kwenda viral sana, na katika upande wa industry hii ya kimusic umezidi kwenda viral kila siku, na entertainment kiujumla au burudani, ndiko huku bwana ambako kuna jipya ambalo limeweza kuibuka, ambalo hili bwana likiwa linamhusu moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ambaye amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana katika engo ya music na kuzidi ku elevate kila siku, ambayo of course amezidi ku show up muziki wake katika namna ambayo imekuwa tofauti zaidi. Lakini pia kuna mwingine ambaye anatokea kipande cha Kenya pale 254, ambako huku bwana kumekuwa kuna gumzo kubwa sana la moja kati ya mzazi wenza wa Diamond Platnumz, na huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna ambaye of course way back kidogo aliweza kuingia katika mahusiano ya Diamond Platnumz na akaweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior, moja kati ya mboni ya jicho la Diamond Platnumz, na amekuwa akimkubali kwa kiasi kikubwa sana, lakini relationship yao au mahusiano yao hawakuweza kukaa kwa kipindi cha muda mrefu na kuweza kuachana, kila mmoja akaweza kupita katika njia yake. Diamond Platnumz akabaki 255, lakini pia Tanasha Donna akarudi zake nyumbani kwake ambako ni Kenya, japokuwa amekuwa akikubalika kwa kiasi kikubwa sana na mama yake Diamond Platnumz, ambaye huyu si mwingine bali ni Sandra, ambaye of course amekuwa ni kipenzi sana cha Diamond Platnumz. Ukiangalia hata kwenye mkono wake basi yuko na tattoo ya jina la mama yake ambaye anaitwa Sandra. Hii inaonyesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akimkubali so many times. So kuna issue ambayo ikiwa inamuhusu mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa akizua gumzo kila siku kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya vitu. Kumbuka huyu ni celebrity mkubwa, so chochote ambacho anakuwa anakifanya kinakuwa kinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So kupitia mtandao wa Snapchat ambako huku so many times amekuwa akishare vitu vyake vingi, tumekuwa tukiona amekuwa akishare mambo yake mengi sana kuhusiana na lifestyle yake, lakini pia amekuwa akijionyesha namna gani ambavyo amekuwa akiishi kwa sababu kuna ule celebrity afu pia kuna maisha halisi ambayo amekuwa akiyaishi. So hii imekuwa ikimfanya pia ajikute kwamba ana reveals maisha yake kwa ukubwa sana. Kuna issue ambayo imeweza kuhappen na hii ni kutokana na lile pondo zito ambalo Zuchu aliweza kulidedicate kwa Tanasha Donna, akiweza kudai kwamba Tanasha Donna bwana amekuwa akijifanyia surgery, kitu ambacho of course kimekuwa kikimfanya pia body yake structure imeanza kuonekana kama vile inaanza kuzeeka. Tumekuwa tukiona mdomo wake sometimes kama umevimba, shape ya mdomo inabadilika, lakini pia mwili na vitu kama hizo. Hivyo vyote vimekuwa vikidedicate ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akiuchezea mwili wake, kitu ambacho kwa Zuchu bwana hatujai kuona akifanya surgery, na that's why hii inaweza ni secret kubwa ambayo inamfanya Diamond Platnumz azidi kumkubali sana Zuchu kutokana na ule UOG wake ambao yuko nao au original naweza nikasema ambao yuko nao, lakini hili alikumpendeza sana Tanasha Donna. Kumbuka Tanasha Donna ni mtu fulani wa fashion sana, japokuwa yupo kwenye industry pia ya music na anaweza kufanikiwa kuweza kutoa ngoma pia hata na moja kati ya artist kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Mbosso Khan, na ngoma yao iliweza kufanya vizuri ya Lavidavi. So hivi vyote vinaonyesha kwamba ni mtu ambaye ni multi-purpose, kwamba anapiga fashion, anapiga mziki, ni miguu yote anacheza. So message kama hiyo haikuweza kumfurahisha sana Tanasha Donna na kuweza kujikuta kwamba bwana ameweza kutupa pondo pia kwa Zuchu, akiweza kudai kwamba Zuchu bwana amekuwa ni king'ang'a sana kwa Diamond Platnumz, japokuwa amekuwa akipigwa matukio mengi sana, japokuwa hasikii kwamba Diamond Platnumz labda anamtumia aina fulani ya message kwamba labda hamtaki na vitu kama hizo, anahitaji kuweza kustay peke yake, anahitaji kuweza kupata mwanamke labda anaye deserve kuwa na yeye kutokana na ile brand au status ambayo yuko nayo. Zuchu hadeserve hivyo vitu. So hiyo bwana ikaweza ku rise up ugomvi mkubwa sana baina hawa watu wawili ambao of course mmoja ni naweza nikasema mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, lakini pia mwingine ni mpenzi wa Diamond Platnumz, kwa sababu mmoja kafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto ambaye huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna, lakini kwa upande wa Zuchu hajaweza kufanikiwa kuweza kufikisha hiyo ndoto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli kweli na imezidi kwenda viral kwa sababu jambo ambalo limeweza kuhappen baina ya hawa watu wawili limezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya pia bwana huyu celebrity ambaye anatokea kipande cha Kenya kuweza kuchukua maamuzi mazito kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kujikuta kwamba amechukizwa na vitu vingi ambavyo Zuchu inaonekana kama vile anakuwa anamfanyia, kwa sababu yeye mwenyewe pia anaamini kwamba ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kwa uelewa zaidi. So baada ya Zuchu bwana kuweza kuungana na Diamond Platnumz kuweza ku clash kutokana na kitendo ambacho kimeweza kutokea kwa mtoto wake ambaye ameweza kumpata na Diamond Platnumz.
Huyu si mwingine bali ni Naseeb Junior ambaye of course alikuwa anamuacha nyumbani kwake na moja kati ya wafanyakazi wake, lakini kwa bahati mbaya mfanyakazi bwana, always kuna probability, kuna mfanyakazi ambaye anaweza kumkubali mtoto na kuweza kumtreat katika namna ambayo inakuwa nzuri, lakini pia kuna mwingine ambaye anaweza kumtreat mtoto katika namna ambayo inakuwa ni mbaya. So huyu ameonekana kama vile anakuwa anamtreat mtoto katika hali ambayo sio nzuri sana, na hii ikaweza kumfikia Diamond Platnumz baada ya kuweza kugundua hili swala kwamba mtoto wake amekuwa akitreatiwa katika namna ambayo inakuwa ni mbaya sana, na kuweza kujikuta kwamba anakuwa na hofu, anaogopa watu na vitu kama hizo. So hii ikaweza kumfanya Zuchu kuweza kupata mwanya kuweza kushindilia jambo hili kwa kusema kwamba anaweza pia akamchukua tu mtoto wa Tanasha Donna na kuweza kumleta hapa 255 Diamond Platnumz, na yeye akaanza kuishi naye kama ni mtoto ambaye ameweza kumwadapt kutoka kwa Tanasha Donna, kitu ambacho of course kwa Tanasha Donna akaona ni kama vile anamdisrespect kwa namna kubwa sana, kwa sababu yule mtoto wake kabisa, so hahitaji kuweza kukaa mbali na yeye kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji mtoto wake kwa asilimia kubwa sana, na ni mtoto pekee ambaye yuko naye na moja kati ya celebrity kutokea hapa 255. So hii ndio ambayo ikazua mgogoro mkubwa sana na kuweza kumfanya Tanasha Donna bwana kuweza kufanya jambo ambalo ni la kimaamuzi magumu, naweza nikasema la usoja zaidi, baada ya kuweza kumblock katika sehemu zote Zuchu, especially katika WhatsApp na huku kwingine ambako of course ili mradi tu asiweze kukutana na vitu ambavyo Zuchu anakuwa anaviposti, kwa sababu anaamini kwamba ni kama vile ameshamchefua vile na kuweza kuona kwamba kama ameweza kuzungumza hivyo basi anaweza kumfanyia jambo ambalo ni baya zaidi la kuweza kumharibia labda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz right now na amekuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz. So hivi ndivyo hali ilivyo, na of course kwa Diamond Platnumz imezidi kumchukua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hajakuwa anapendezwa na ugomvi ambao unakuwa unatokea kati ya mzazi wenza lakini pia na mpenzi wake kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.